Yeye kufanya nini? Mtangazaji. So stand by, tunarudi baada ya muda ambao sio mrefu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Yes, anaitwa Halima Yahaya, ametuonyesha maisha yake kutoka kazi zake za usanii, familia yake na vile vile baada ya usanii anafanya hustle gani. Hii ndio hustle ambayo anafanya.
Nje ya uigizaji, mimi pia ni mtangazaji wa vipindi vya na television.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni kama production house yetu, ndio tunakuwa hapa, kuna macameraman, ma actors na sisi watangazaji. Yeah.
Tunapozungumzia swala la elimu, kumekuwa na tetesi kwamba wasanii waigizaji wa Tanzania ni wavivu, kwamba hawataki kujiendeleza na masomo. Swala hili unalichukuliaje?
Naweza kusema na mimi nimesikia hivyo kama wewe, hizo tetesi zipo, lakini unajua kila mtu na ufahamu wake, umeelewa?
Okay.
Ya, sio mtu hata kwenda shule, kuna wengine wanaacha shule ili tu waingie kwenye uigizaji, umeona?
Yeah, ndio ipo.
Lakini sio wote pia, kwa sababu mimi kama mimi napenda sana shule, na ndio maana nimeanza sanaa nilipomaliza shule, lakini nikiwa naendelea na sanaa nikaenda shule, huku naendelea na sanaa nikamaliza, naendelea na sanaa na sasa hivi pia nataka kurudi shule.
Bado, okay.
Kwa hiyo
Na wale wanaoacha shule kuingia kwenye sanaa, yani unaacha kabisa masomo, hutaki tena masomo kwa sababu sanaa already ushatambulika.
ya kitu kibaya sana wanafanya. Kwa mfano watu ambao niko nao karibu wanajaribu kuambia, hata ninakuwa na wadogo zangu, watoto wa ndugu zangu, mtu ananiona mimi basi anaona kama daraja, dada mimi nataka kuwa hivyo, nataka kujua. Kwa hiyo mimi namshauri hapana, wewe soma kwanza. Kama kipaji unacho, basi ukimaliza shule utaendelea na mambo mengine.
Okay.
Otherwise kama mwingine anakuwa ana upeo zaidi kwamba anaweza akafanya vyote. Akasoma, akaendelea na shule huko akaendelea, kwa sababu kazi zetu sio kwamba zina, unajua unaweza ukajipangia muda mwenyewe.
Ni kweli.
Yeah.
Ndio uwe mwigizaji maarufu unahitajika kuwa na nini?
Mimi naona tu ni bidii yako tu kufanya kazi vizuri, watu waikubali, umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu wanafikiria umaarufu labda ni kukaa uchi, watu waonekana wako uchi, yani kufanya skendo zile za ajabu ajabu ili tu watengeneze umaarufu kwa njia hiyo. Lakini mimi na watu wengi, mbona Mzee Majuto, King Majuto ni msanii maarufu sana, umeona, lakini ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mzee ambaye sisi tumemkuta tunazaliwa, umeona. Lakini heshima yake mpaka sasa hivi bado anawazidi mpaka wale ambao wanafanya vitu vya ajabu.
Wow.
Kwa hiyo mimi naona tu ni bidii yako tu katika kazi mwenyewe, ukijituma, ukifanya vizuri, watu watakupenda. Mtu anataka movie ya mtu fulani kwa sababu unafanya vizuri. Na wale ambao wanafanya hivyo kupata umaarufu kwa scandals, mtu anakuwa akiona tu ile movie mtu hataki hata mtoto wake aishike. Yeah.
Na kuna wapo wenye ambao huwa wanasukumwa
Wanasukuma kufanya?
ndio wawe maarufu.
Wanasukumwa?
Ile unapata Godfather anakutafutia movie ambayo inalipa ama anakutafutia role ambayo ni nzuri zaidi.
Sijui.
Hujaona hilo?
Mimi sijaona.
Tuzungumzie kuhusiana na ndoa. Wewe kama mwigizaji, inakuwaje?
Ndio. Kwa upande wangu mimi ni ngumu na pia ni rahisi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Unajua hapa kwetu Tanzania, sijui kwa nchi za wenzetu, imeshaonekana kwamba sisi wasanii wa kike, yaani imeonekana kwamba sanaa kuna vitu vingi vya kihuni ndani ya sanaa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kumfanya mtu ile aepukane na hilo neno, yaani kwamba asiamini hizo maneno ni kazi. Kwa mfano unaweza ukawa labda msanii fulani akafanya kitu cha ajabu, labda lika letu sisi mwanamke mwenzetu akafanya kitu cha ajabu, sijui kafumaniwa, kafanyaje, umeona? Kwa hiyo mtu akiangalia vile hata watu labda say, let's say wakwe wale mawifi wakiona vile wanaona kama ehe, kwamba ehe, alafu labda mtu huyo huyo, kwa mfano mtu anafanya kitu kibaya, alafu kesho kwenye movie mpango kufanya naye kazi, huwezi ukasema ukatae kwa sababu yeye amefanya vitu vya ajabu.
Pia wanakuangalia kama hata wewe umo.
Kwa hiyo mnakuwa mko wote. Sasa mtu akiona yule ana vitu kama hivi alafu uko naye wote, umeona?
Wow, wow.
Yaani ni ngumu kwa sababu yaani kuna baadhi ya watu wanafanya tuonekane wote hatupo okay. Hata mume wangu serious, yani tunakuwa katika matatizo mara nyingi nyingi kiukweli.
Wow.
Kwa sababu yaani nakuwa nami anakubali, lakini wakati mwingine bado anakuwa yani yuko 50-50 kiukweli.
Haamini. Anakuwa na wasiwasi. Okay.
Yeah.
Tuanze. Swali la kwanza, msanii wa kiume ambaye unadhani anafanya kazi nzuri kati ya Mike Sang, Dr. Armas.
Mike Town.
Msanii wa kike ambaye anafanya kazi nzuri sana baina ya Lulu Paul, Lulu na Auntie Ezekiel.
Lulu.
Msanii wa kiume ambaye anachemsha, unadhani kabisa kazi zake yani hazifiki kile kiwango. Hemedi King Majuto.
Hemedi.
Msanii wa kike ambaye anachemsha, Irene Paul, Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Haya, movie ambayo unaifagilia sana kati ya Handsome wa Kijiji, Msalaba Wangu.
Msalaba Wangu.
Movie ambayo inafanya vibaya, unadhani kabisa hapa ilichemsha, kati ya Bora Nife, Roho Sita.
Bora Nife.
Msanii ambaye ungepewa nafasi ungetoka naye kati ya Ray na Hemedi.
Hemedi.
Msanii wa kiume ambaye ungependa kufanya kazi naye, Richie Janguo.
Wote napenda kufanya nao kazi.
Msanii wa kike ambaye ungependa kufanya kazi naye kati ya Irene Paul na Auntie Ezekiel.
Wote pia napenda kufanya nao kazi.
Mwongozaji wa filamu ambaye unadhani kazi yake haikupendezi kati ya Mapunda na Adam Kuambiana.
Mapunda.
Shukran sana. Tufungie show.
Sina cha kuongezea, ila napenda tu watazamaji wapenzi wangu waendelee kufuatilia kazi zangu, na nakuja na programu mpya kama mtangazaji. Naomba endelee kufuatilia vipindi vyangu. Kwa maoni yoyote na ushauri, basi niko Instagram kama Halima Yahaya, napokea kila kitu, ushauri, nimekosea, pongezi na kila kitu. Asante.
Yes, anaitwa Halima Yahaya, ametuonyesha maisha yake kutoka kazi zake za usanii, familia yake na vile vile baada ya usanii anafanya hustle gani. Hii ndio hustle ambayo anafanya. Kama kawaida, mtu wangu inasema nini? Kujituma ndio kila kitu duniani siku hizi, yani lazima utafute pande zote. Tunasema big up kwake, na mwanamke ni kujituma. Wanasema mwanamume ni effort, lakini mwanamke ni kujituma. So tunataka kusikia kutoka kwako mtu mzima, fursa ndio hii ya kuzungumza nasi kupitia katika mitandao ya kijamii. Ndani ya Facebook tupo, ndani ya Twitter tupo, ndani ya Instagram tupo. Facebook tafuta kundi letu linaitwa Inside Bongowood. Kwenye Twitter ni @InsideBongowood na vile vile kwenye Instagram ni @InsideBongowood. Twitter handle yangu ni Silver254 na vile vile kwenye Instagram ni @Silver254 na vile vile kwenye Facebook tafuta Facebook page yangu inaitwa Silvano Mbatu. Like, nipatie mawazo yako tuweze kuchanganya na mawazo yetu, tuhakikishe kwamba tasnia ya uigizaji nchini Tanzania imefanya nini? Imepanda juu. Niite Silver, mtu wangu, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.